Kenge na kata ya Beta kwa ujumla. Assalamu alaikum. Habari za jioni. Sawa. Mimi naitwa Mohamed Juma Mtambo. Mimi ni mzaliwa wa Mkamba Kizapara, kitongoji kinaitwa Ndoleni. Nilisoma shule ya msingi Mkamba Kizapara. Nilisoma sekondari Nasibugani iko Kisiju. Baada ya hapo nikaenda Arusha kuendelea na elimu zaidi. Baada ya Arusha nikaenda Ujerumani kuendelea na elimu zaidi. Nilipotoka Ujerumani mwaka mmoja uliopita, nimetoka Zambia kuongeza digrii nyingine, kuwa na digrii mbili. Kwa hiyo kitaaluma mimi ni engineer, yani mhandisi. Sasa ninazo sababu tatu za kuja kwenu kuomba ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga. Sababu ya kwanza ambayo ndiyo kubwa zaidi ni uyatima wa jimbo hili la Mkuranga. Ndugu zangu, jimbo letu la Mkuranga tangu nazaliwa, mimi nimezaliwa Mkuranga kama nilivyosema. Sijaja hapa baada ya mambo kukaa sehemu fulani, hapana. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, shule ya msingi hapa, shule ya sekondari hapa. Kwa hiyo ninaposema toka nazaliwa, nazungumzia Mkuranga. Mpaka leo hii maisha ya wanamkuranga ni yale yale. Tena kuna baadhi ya maeneo maisha ya wanamkuranga yamekuwa mabaya kuliko hata miaka ile nazaliwa. Sasa tuangalie jambo moja. Sasa hivi wilaya yetu ya Mkuranga wanasema ndio wilaya yenye viwanda vingi na vinavyoongezeka kuja. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba sisi ndio wilaya yetu inayechangia kodi nyingi pale serikali kuu. Lakini mgawanyo wa rasilimali pale serikali kuu ukoje? Mpaka sasa hivi wanamkuranga hatuna barabara nzuri, wamesema waliopita. Hatuna vituo vya afya na mahospitali, wamesema waliopita. Hatuna miundombinu mizuri ya maji. Sasa kama sisi tunachangia kwa kiasi kikubwa, lakini hatupati kwa kiasi kikubwa, tatizo ni nini? Nilichogundua tatizo, hatuna msemaji wa wilaya hii ya Mkuranga. Hatuna mtu anayekwenda kusumbua kule haki za wanamkuranga.